Mwanangu, nini kimekukuta mwanangu? Mwanangu. Mwanangu. Mmemtoa wapi huyu?
Mama, kuna vijana wametukabidhi wa stendi. Kwa sababu namfahamu, nikaona tumlete nyumbani.
Mwanangu. Au mwanangu kweli? Hapana.
Mama, tulia. Tulia hivyo hivyo. Ukiwa na jaziba huwezi kupata suluhisho mama.
Mwanangu. Mwanangu. Ndo ahadi ulioniahidi mimi mama yako. Kumbe umetoka huko afu ndakuja nifurahie usafiri ujio wako. Hapana mwanangu. Hapana.
Abi!
Hapana mwanangu.
Abi! Na wewe unaniacha huku porini eh?
Hapana mwanangu.
Eh?
Haya ndo maisha uliochagua mwanangu. Hapana. Hapana mwanangu.
Mama, napenda tu kukwambia pole.
Asante.
Na pia mimi nishachukua vipimo vyangu vyote na inaonyesha mtoto wako ni tatizo kubwa.
Tatizo gani hilo?
Kwa sababu inaonekana ni ana msongo wa mawazo sana. Vipi, unajua ana tatizo lolote labda kwa
Yaani mimi hata sielewi sasa. Kwa sababu aliondoka hapa akaenda huko mjini. Rafiki yake alimpigia simu. Nashangaa ameenda afu amerudi huko katika hali hii.
Pole sana. Sasa mimi kuna dawa za kutuliza maumivu nitakupatia. Lakini inahitajika afike hospitali.
Sawa.
Kuna drip moja inahitajika ambalo linaitwa Fluconazole.
Sawa.
Hilo lina gharimu kiasi cha shilingi 200,000. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kwa hali na mali ili mwanao atibiwe.
Sawa dada. Sawa.
Pole sana.
Asante.
Tanzania ndio hizo hapo. Sasa nitakuwa tumpatie shemeji yako.
Meza, meza, meza mwanangu. Meza. Meza mwanangu. Mwanangu Bianca, mwanangu.
Sasa mama, ningekuomba nikusumbue uzilete hizo dawa bana.
Abe. Sawa, sawa mwanangu.
Wendo shida kwa mtaa, kila kidume nakutaka wewe, takukabidhi kata, jimbo lote uongoze wewe. Mami love you, mami love you, you the first and the last. Umeteka moyo wangu, fanya ukopi na kupesti, wendo kidhingiti changu. Oh, nakupenda, nakupenda, nakupenda we mwenzako, nakupenda, nakupenda wewe. Ah, subira, subira mama. Nachama basi. Subira, subira mama, subira yavuta elio, wakuonge na pipi, engo penzi litapeli iye. Ah, ah. Mama amemeza.
Asante baba.
Usijali mama, usijali mama, tuko pamoja.
Nashukuru mwanangu. Nashukuru.
Wala usijali mama, tuko pamoja.
Nashukuru. Haya.
Mimi ngoja nikukimbie mama.
Sawa baba, nashukuru. Mwanangu, usiende, atakuja baadaye. Atakuja baadaye mwanangu. Asimama twende ndani basi. Mjomba, samahani, nilikuwa naomba hela nimpeleke mtoto hospitalini.
Unataka shilingi ngapi?
200,000.
200,000 unahisi inatosha?
Ndiyo, ndo amenielekeza hivyo.
Sasa mjomba, kwa sababu tatizo mtoto linafahamika, hii tatizo sio rahisi kulitibu, sawa?
Ndiyo.
Mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja. Tupeleke kwa wataalamu. Kuna mtaalamu anaitwa mtaalamu Lioto, sawa?
Sawa.
Mpeleke atakusaidia.
Sawa, lakini mjomba, huko mimi si watanipiga gharama zaidi ya hii.
Hiyo mtaalamu hana gharama kubwa, sawa?
Sawa.
Pengine utumia gharama ndogo kuliko hii 200,000 nataka kumpeleke kule, sawa? Cha kufanya mimi nitakuunganisha na mtaalamu, sawa?
Sawa mjomba.
Wafu mpeleke mgonjwa akatibiwe, tatizo litaisha.
Sawa mjomba.
Ndio.
Nashukuru.
Sawa?
Ila unaonaje? Ili jambo tuliweke muda gani?
Mjomba, kwa sababu tatizo ni la ugonjwa, inabidi tuwe serious, sawa? Hata baadaye tunaweza tukalifanya.
Sawa mjomba.
Sawa eh?
Sawa mjomba. Asante.
Kazi njema.
Haya.
Blaza vipi? Mbona kama sasa sikuelewi? Muda mwingi unashinda huku polini. Shida nini? Na kutafuta mitaani huonekani. Hata kwenye simu pia hupatikaniki.
Unamwona yule pale?